Doko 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 doko. Sasa kama wewe uweze kufanya hivyo, kimekuleta nini nyumbani kwetu? Wewe una maisha yako kule mjini kule. Eh? Alafu umesahau kama wewe ndiye niliyekualika uje huku kipindi mimi naoa na ukuja. Au kwa sababu nimemuoa rafiki yako?
Kama nimekosea, naomba nisamee Madebe. Sitokuja tena, na wala mimi sijakuja nyumbani kwenu kwa kutaka kumshawishi mkeo aondoke.
Mwongo. Niache nimuue.
Wewe basi sasa ondoka. Hebu tulia Madebe. Yaani unazidi kuongeza makosa. Na ukifanya masiara utazeekea hapa hapa Kipugira.
Yaani mimi ungeniacha kwanza ili nimzabe makofi yule kizabizabina. Yule anataka kumtorosa mimi mke wangu, mimi nataka nimuue. Ukiniacha.
Wewe nini? Eh? Nini kimetokea huko? Eh?
Madebe kanipiga akidhani kwamba mimi namshawishi mke aondoke.
Kwa tafsiri hiyo inaonyesha kabisa umeshindwa mtihani. Kwa nini usisubiri tiba ya maisha yako kuliko kutaka kumkomboa mtu baadaye anakuweka kwenye hatari? Eh?
Nisamee mama.
Wa kwanza kumsamee Madebe kwa kukupiga. Baada ya hapo mengine atafuata. Alafu na kingine, jua kabisa kwamba wewe upo kwenye hatari. Haya yote kwa sababu ya kukuokoa. Sawa? Hebu shika.
Karibu.
Hapa ndo kwako.
Aswa. Mrembo.
Abe.
Vipi uko?
Nakuja.
Mbona unatatarika tatarika sana? Je, kwani?
Kaputupu.
Kijuva vanene. Naam.
Nakuomba mara moja.
Sawa.
Kaputu. Nilikuwa na shida na wewe leo usiku, tafadhali.
Sawa.
Sawa.
Dalili ya pete, la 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 la, pete yangu sioni, la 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 la, ilikuwa kidoleni, la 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 la, pete wachukua nani? La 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 la, nalilia pete, la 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 la, pete yangu sioni, la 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 la, ilikuwa kidoleni, la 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 la, pete kachukua nani? La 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 la, lilia pete mimi, la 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 la, pete yangu sioni, la la la, ilikuwa kidoleni, la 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 la, pete kachukua nani? La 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 la, ilikuwa pete, la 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 la, pete yangu sioni, la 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 la, ilikuwa kidoleni, la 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 la, pete kachukua nani? La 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 la, ya pete, la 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 la.
Usiumie kuachana na mwanamke wakati unatakiwa kuwa hai. Umia kuachana na pumzi kipindi unahitajika kuhudumia usiku na mchana, na umri unaruhusu.
Naumia sana sababu najiona kabisa kwamba naenda kuanza upya na hakuna kitakachobaki.
Vipo vitakavyobaki, na wewe hauanzi upya, unaanza kati, ila vingine ni hiari yako inahitajika katika kuviacha.
Yote haya nayapitia mimi mwanaume, na sina matumaini hapa duniani mpaka mbinguni. Hii inaonyesha wazi kwamba sasa naenda kuabudu dhambi ili niende motoni.
Aliyetangulia kuwepo duniani ni mwanaume, na yeye ndiyo anayejua chakula kinapatikana wapi. Hii inahusiana na masuala ya utafutaji, na ndio maana mwanaume anatafuta kila kitu, mpaka mke na mtoto anatafuta. Lakini pia unatakiwa kujua kila kitu kinaweza kuanza upya, kasoro umri na pumzi zitakatika.
Da, nahisi hata hiki kitakuja kuanza upya tena.
Hapana, kuna sababu ya kupita hapo unapopita. Acha kujilaumu, weka imani na juhudi. Kwa kuwa umri unaamua, basi na muda utaamua. Nenda kajiandae.
Tafuta pete, pete yangu sioni, la la la, ilikuwa kidoleni, la la la, pete kachukua nani? La la la, tafuta pete mimi, la la la, pete yangu sioni.
Ase, kumbe mjini pazuri na wema bwanga nzuri hatari.
Ah, unasema kweli?
Ndio.
Ah, basi karibu sana. We ni mwenyeji wa pale Michenga au?
Wala mimi nimefatwa kutoka na Ndagala, ni mjukuu wa binti Mpue.
Oh, kumbe ni ndugu yake na Kusea.
Ndio.
Ah, basi karibu sana. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Na mimi nikuahidi kufanya bonge moja la sherehe pale Ruangwa, kijiji cha Nandagala.
Si kwa kufurahia huko.
Au sijali, sisi kawaida yetu ni kufurahi kwa sababu sisi. Karibu sana.
We dada, mbona hapa saa hizi eh? Una changamoto gani?
Nimepoteza simu na huku mimi ni mgeni.
Oh. Sasa Lakini hapa sio salama. Na ukizingatia huu muda ndio wasungusungu kufanya pilika zao za ulinzi. Na wakikuona hapa naamini kabisa watakupa kesi ya wizi, kama sio kukuchoma moto kabisa. Kwani unatokea wapi?
Ruangwa.
Oh. Sasa kama hautojali, lakini ni bora tuongozane sasa hivi tuende nyumbani kwangu mimi. Manake sio mbali. Ni hapo tu. Au unasemaje? Eh?
Sawa.
Tuende bwana.
Kwani wewe umerudi tena kwenye ushirikina au?
Hapana.
Sasa unataka kujifunza tena, si ndio? Kumbuka umekula usembe. Ukienda, ukirudi tunakuzika. Badala ya kumsaidia, utakuwa umedhalilika mchana kweupe.
Asa nikikaa hapa akija itakuwaje? Au nitamjibu nini? Si bado nitazikwa tu.
Mimi nimekwambia baki hapa. Hapa ni nyumbani kwako na kule ni kwa watu. Siongei tena. Na ukibisha, nenda kashirikianeni, mnitoe kafara.
Hilo halipo. Halipo kabisa. Pengo kulongela kabisa. Halipo kama hilo.
Kibangameno kutoka Sumbawanga. Nimekuja kukupa taarifa za ujio wangu kwa mfumo wa nguru. Mfumo lokachagua. Madebe alizikwa kabla ya watoto wako. Basi kwa kuwa umebonyeza kitufe cha vita, kesho ndo mwisho wako wa kuliona jua, ili kesho kutwa ukoo wenu uzikwe.
Mbona mpaka saa hizi kaputupu na yeye ndo mwenye kafara yake? Hawa amenisaliti.
Mbona hisia za kumwingilia huyu binti sizipati? Eh? Imekuwaje tena? Au ndo masuala ya vyakula ninavyokula nini? Mungu wangu. Hapana. Ngoja. Mrembo. Mrembo. We mrembo.
Abe.
Nahitaji tushiriki tendo.
Sawa, umealishiwa na wazazi wangu, usihofu kunitumia. Njoo tupimane kwa namna ya kuimarisha ukweli wa mahusiano.
Basi sawa, ngoja nijiandae.
Unaniruhusu nilale au nikusubiri?
Wewe lala tu, nitakuamsha.
Sawa.
Ngongongo. Engongongo. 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 Engongongo.
Nafikiri mmeelewa kila kitu kilichoagizwa na mzimu wa Mali ya Ndimu.
Ndiyo mkuu.
Haya, Mbutwai, umejipanga na maagizo?
Ndiyo mkuu.
Madebe, mimi sina cha kusema juu yako zaidi ya kufuata maelekezo ili uendelee kuishi. Najua swala kumzuia kwako limeshindikana. Mwache afe. Kwanza alikusaliti muda mrefu na rafiki yako wa karibu, mpaka akakuundia mpango wa kutaka kukuangamiza kupitia juu ya mtoto mfu. Badala yake ameangamiza maisha ya mdogo wetu Macho. Lakini yeye pia na tamaa zake ndio chanzo cha hayo matatizo wewe unayopitia. Na kama ungekubali kipindi kile tumtoe kafara, Ungekuwa na cheo kazini kwako na utajiri mkubwa usiokuwa na mashaka.
Ndiyo mkuu.
Umemkingia kifua kwa lengo la kutaka kumlinda. Sasa uliyemlinda anataka kuangamiza maisha yako kwa tamaa za kingono, huku akitangaza kwamba hawezi kuzaa na ukoo wa kichawi. Sasa mwache afe. Karibu Mbutwai.
Madebe, sisi ni familia ya kijiji. Mkeo yupo, acha mkwamo, ingia kwenye kafara uinusuru nafsi yako, na pia Macho naye akapumzike kwa amani kaburini kama alivyopumzika rafiki yako daktari.
Kwani Macho tunamzika lini?
Mzimu umesema hatumziki mpaka kivuli kitakaporudi, na wewe hurudi mpaka utapomaliza mazishi.
Ngongongo.
Mtigwa tuje nyama.
Ngongongo.
Mtigwa tuje nyama.
Ngongongo.
Mtigwa tuje nyama.
Ngongongo.
Mtigwa tuje nyama.
Bwana Kibangameno, vipi, mbona umelala hapa tena?
Nimenyang'anywa kila kitu.
Hebu simama twende tukakae pale unieleze nini tatizo.
Shikamoo.
Marahaba. Ni nani amekuelekeza bombani?
Yupo nkaka, jina simjui, na nimekuandalia maji kama utahitaji kuoga.
Ah, nashukuru sana.
Alafu mbona jana ulishindwa kunitumia kimwili?
Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu. Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu wajue, kwa nini haki yangu waniue? Namuomba mama yangu kaka we afanye lolote kwangu mimi wanatenda mabaya, moyo wangu hauna raha, wamezima yangu taa, hiyo ndo yangu furaha. Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu.
Mama, mali ya ndimu jua, yendo changu kikomo, yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono, imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibi.